Na wanamgambo wa Alshabaab wamemuua mtu mmoja na kuwateka nyara wengine sita baada ya helikopta ya Umoja wa Mataifa kutua kwa dharura katika eneo linalodhibitiwa na kundi hilo. Haya na mengine katika mseto wa habari za kimataifa ukiletewa na mwanahabari wetu Theo Macharia.
Baada ya kuondoka katika jiji la Beledweyne, Somalia ya kati, helikopta ya Umoja wa Mataifa ilikumbwa na utata wa kiufundi na kulazimishwa kutua kwa dharura katika eneo linalodhibitiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Watu tisa walikuwa kwenye helikopta hiyo na kati yao mmoja aliuawa, wawili wakitorokea maeneo yasiyojulikana na wengine sita kuripotiwa kutekwa nyara na Al-Shabaab. Abiria wawili ni wa asili ya Kisomali, huku utaifa wa wengine waliokuwa ndani ya helikopta hiyo haikubainika. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema juhudi za uokoaji unaendelea huku maafisa wa serikali ya Somali wakisalia kimya kuhusu jambo hilo. Na tukielekea Afrika Kusini, Afrika Kusini imeishitaki Israel mbele ya mahakama ya kimataifa kwa kukiuka makubaliano ya mauaji ya kiholela ya mwaka 1948 katika mashambulizi yake kule Gaza baada ya shambulio la Hamas tarehe 7 Oktoba. Afrika Kusini inaitaka Israel kusitisha shughuli zake za kijeshi Gaza, kuacha kuwaua Wapalestina na kuzuia uhamisho wa lazima, kunyima upatikanaji wa chakula cha kutosha, maji, makazi, mafuta na usafi. Katika kusikizwa kwa kesi hii, Afrika Kusini na Israel zitapewa muda wa saa 2 kila moja kuwasilisha hoja zao na uamuzi wa hatua za muda utachukuliwa ndani ya mwezi mmoja au miwili baada ya kusikilizwa hadharani. Baadaye, mahakama kuu itafanya maamuzi ambapo itabaini iwapo Israel imekiuka makubaliano ya mauaji ya kiholela. Hata hivyo, hukumu ya mwisho huchukua miaka kadhaa, katika baadhi ya kesi huchukua mwongo mmoja au hata zaidi.
A railway from Cape Town to Cairo.
Na kule Ufaransa ni kwamba Ufaransa imeandikisha historia baada ya Rais Emmanuel Macron kumteua Gabriel Attal mwenye miaka 34 kama waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Gabriel Attal anakuwa waziri mkuu mchanga zaidi Ufaransa na tena anaingia kwenye historia kama mwanaume wa kwanza mwenye mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja kushikilia wadhifa huo Ufaransa. Attal alikuwa akihudumu kama waziri wa elimu na masuala ya vijana chini ya chama cha Rais Macron. Gabriel Attal anachukua nafasi ya Elisabeth Borne ambaye alijiuzulu siku ya Jumatatu baada ya kuhudumu kwa miezi 20 iliyojawa na mabadiliko mengi ya kustaafu na ambaye hakupata uungwaji mkono na wengi bungeni. Utafiti unaonyesha kuwa Attal ni mmoja wa wanachama wanaoenziwa sana na serikali ya Macron. Theo Macharia, KUTV.